Imani yangu uko salama kabisa mtazamaji wa J19 TV. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na kama kawaida, kama huja subscribe, subscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa za kimichezo kitaifa na kimataifa. Lakini katika siku ya leo nimependa tumzungumzie Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba. Ameweza kuyafanya mengi sana toka aweze kuingia katika klabu ya Simba Sports. Tukumbuke alipoingia katika klabu ya Simba Sports, moja ya kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuweza kuhamasisha na kuinspire wanawake wengi sana kuweza kuwa katika position, hasa ukizungumzia katika sehemu ya kuwa kiongozi wa mpira. Tumeweza kuona wanawake wengi sana wamekuwa viongozi mbalimbali, lakini katika swala la mpira, hasa katika klabu kubwa kama Simba Sports, imekuwa ngumu sana kuweza kupata nafasi. Lakini Barbara Gonzalez ni moja ya mwanamke ambaye ameweza kufanya vyema sana, hasa kuzungumzia katika klabu ya Simba na Afrika Mashariki katika kusimamia soka. Katika klabu ya Simba Sports tunaona mengi sana ameweza kuyafanya. Katika moja ya kitu ambacho ameweza kukifanya ni kuweza kuiweka Simba Sports kuwa moja ya klabu yenye ushindani mkubwa sana kuzungumzia Afrika Mashariki. Tukiangalia katika msimu uliopita wameweza kufanya vyema sana kimataifa, nazungumzia klabu bingwa Afrika. Moja ya jambo ameweza kulifanya ni kuhusiana na kuweza kuifanya Simba Sport, kama tunakumbuka ile Visit Tanzania, yeye moja ya mtu ambaye ameweza kukamilisha dili lile pale. Lakini kuna mambo mengi sana ameweza kuyafanya Barbara Gonzalez. Lakini tunakumbuka sakata ambalo liliweza kutokea kati ya yeye na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Sport Haji Manara. Licha ya kuwa na maneno mengi sana na mengi sana ambayo yaliweza kutokea katika nyakati zile pale, lakini Barbara Gonzalez aliweza kutulia na kuonesha ukomavu mkubwa sana, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kufanya vizuri na Simba Sport imesimama kama watu wote mnavyoona. Huyo ni Barbara Gonzalez. Lakini moja ya jambo ambalo limeweza kusababisha mimi leo hii hapa kuweza kulizungumza na wewe popote pale ulipo mwanamichezo ni kuhusiana na hii video ambayo inaendelea kuzunguka katika mitandao ya kijamii. Ni mchezaji Mhispania ambaye kila mwanasoka na mfuatiliaji wa soka anamtambua vyema, ni Cesc Fabregas, mchezaji aliyekipiga katika klabu ya Arsenal, Barcelona, Chelsea na sasa anakipiga Monaco. Yeye ameweza kuonyesha ni namna gani anamkubali Barbara Gonzalez kwa kuweza kutuma clip ya kuweza kumtakia mchana mwema Madam CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Ni moja ya kitu kikubwa
Hi Barbara, how are you? It's Cesc Fabregas here. I wanted to say hello and congratulate you for being the first female CEO in a club in Africa. And this is fantastic news. I'm so happy and delighted to hear this, especially you're a big Arsenal fan, I heard, and for that I want to wish you all the very best, and I'm sure everything will be great. Okay, hopefully one day I see you. Take care and good luck. Ciao.
tumejifunza kitu kutoka kwa Barbara Gonzalez, hasa katika soka letu la Tanzania, lakini pia kimataifa, lakini pia katika klabu ya Simba Sports na vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuitazama J19 TV. Karibu. 9.